Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, kuepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtumi wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani.
Je,
Una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Kutoa ni njema sifa walonayo waumini, huondosha na maafa, hilo ni jambo yakini.
Kwayo hupata na shifa, tukatoka maradhini, tukatoka maradhini.
Madhambi hutufutia, tukawa tumesafika. Mola tukimlilia, dua zetu huitika.
Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka. Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka, mambo yote hutatuka.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah.
Utaporudi kwa Allah, ikwepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, kuepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtume wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Kutoa ni njema sifa walonayo waumini, huondoshwa na maafa, hilo ni jambo yakini.
Kwayo hupata na shifa, tukatoka maradhini, tukatoka maradhini.
Madhambi hutufutia, tukawa tumesafika. Mola tukimlilia, dua zetu huitika.
Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka. Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka, mambo yote hutatuka.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah, baina yako na Allah. Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, kuepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtumi wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani.
Je,
Una siri Abdallah, baina yako na Allah. Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Kutoa ni njema sifa walonayo waumini, huondoshwa na maafa, hilo ni jambo yakini.
Kwayo hupata na shifa, tukatoka maradhini, tukatoka maradhini.
Madhambi hutufutia, tukawa tumesafika. Mola tukimlilia, dua zetu huitika.
Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka. Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka, mambo yote hutatuka.
Je, una siri Abdallah, baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah, baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah, baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, Useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, kuepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtumi wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani.
Je,
Una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Kutoa ni njema sifa walonayo waumini, huondoshwa na maafa, hilo ni jambo yakini.
Kwayo hupata na shifa, tukatoka maradhini, tukatoka maradhini.
Madhambi hutufutia, tukawa tumesafika. Mola tukimlilia, dua zetu huitika.
Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka. Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka, mambo yote hutatuka.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Utamuuliza utaweka vipi?
Ndo alikuwa.
Umepata?
Hello?
Before.
Unakumbukira karibu kwambira kumwambia.
Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiumbe wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana siku ya leo tumebahatikiwa kupata wageni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niko na machache ambayo kwamba nataka kuelezea historia ya mji wa Bate. Mimi ni ustadhi katika mji wa pili kuvuka mto sehemu ya Mongotini na takriban miaka 6, lakini nilikuwa na ghera na hamu kuja mji huu wa Bate ili dini ipatikane. Wallahi billahi tallahi, ni mambo yenye kuhuzunisha na kusikitisha. Mara ya kwanza kuna kijana mmoja baada ya kusikia adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, alikerwa na kusikia na hamu mpaka ikafika hadhi kumwambia mamake, mama, nataka kufuata huo unaulia. Na mamake hakusita, alifunga 300 kwenye kibindo, akaja kuniambia, ustadhi, kuingia katika dini yenu ni shilingi ngapi? Ustadhi, nataka kuingia katika hii dini yenu ni shilingi ngapi? Nikamwambia mama, katika dini yetu hatuuzi dini. Maadamu amekubali na kufata dini atakuwa Muislamu. Baadaye hapo kuvuka mto kuja kule ndo tukafanya ziara ya kuzunguka ndani ya huu mji. Baada ya kuzunguka kwa siku moja tulipata takriban watoto 40 wako tayari kukubali Uislamu. Kama mlivyoona watoto walikuwa hapa. Baada ya kukubali Uislamu tukaanza kusoma katika shule pale ya Bate Primary, lakini ikaja ikaleta shida. Shida kwamba wamesema kwamba ni shule imejengwa na Wakristo, itawezekanaje kufanywa madrasa au msikiti? Baada hapo ripoti kama ile, headmaster ambaye ni Muislamu Mr. Mwachanika akaja akaongea na assistant chief ambaye kwamba si Muislamu, akatupa ruhusa kupata hili jengo lake ambaye ilikuwa ni ofisi yake ya zamani ya kwa ajili ya kufanya nini, kuhudumia wananchi. Baada ya hapo akaturuhusu, akaniambia, ustadhi, nimekupa ruhusa hii sehemu tumia kama kwa ajili ya msikiti au madrasa mpaka siku utakapopata jengo lako. Na kwa saa hii tuko takriban mwaka mmoja twatumia darasa kama hili kama msikiti au madrasa kwa ajili ya kusomesha dini. Na tulikuwa na fikra ya kupata sehemu yetu ya kuweza kusomeshea, lakini mpaka sasa hatujafanikiwa. Kuna kiwanja tumejaribu kutafuta, kwa maana wengi huku si Waislamu na hawajui maana wakfu ni nini, hawajaweza kujitolea ili tuweze kupata, lakini sehemu ipo tumepata, inahitajika kwamba iweze kufanya nini, kununuliwa. Kufikia mpaka saa hii nimejitolea kila Jumapili na Jumatano kufika hapa kusomesha watoto dini kwa muda mchache, kwa sababu itakuwa sio vizuri mtoto amesilimu alafu asisome dini. Kwa hivyo kule nasomesha Jumamosi, Jumapili nakuwa huku. Siku ya Jumatano ni darasa la wakina mama na wazee, wasisilimu tu alafu wasifahamu dini. Lazima kwa hiyo siku moja katika wiki angalau na wao wajue namna kutawadha, namna kuswali, namna kufunga. Tunapitia na changamoto ngumu sana, lakini ala kulli hali twashukuru wazee wamejitolea. Kama wale ulivyoona, wengi wao wamefanya kusilimu na wazazi wao si Waislamu, lakini alhamdulillah wamenikubali na kupatia watoto wao wasome dini bila tashwishi. Ukiangalia kuna wasichana wakubwa, kuna wavulana wakubwa, lakini kila siku ya Jumapili by saa 12:30 au saa 1 nikifika hapa, wanafunzi wako madrasa kwa ajili ya kusoma dini. Kwa hayo machache, Allah tujalie minalladhina yastami'una qaula wa yattabi'una ahsana, wa aqulu assalamu alaikum wa la minkum.
Kwa nyuma kwa class pale.
Kwa class pale.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Twashukuru kwa siku ya leo kuweza kufika mahali kama hapa kwa ajili ya kupata hawa wageni ambao kwamba tumewatarajia kitambo. Nadhani itakuwa ni mara ya pili kupata wageni katika mji wetu wa Bate. Hili hatuna budi kushukuru kusema alhamdulillah, kwa maana sasa hii ni mwanzo, na hali ya kuwa wajua siku zote mwanzo ni mgumu. Cha muhimu ni kwamba tuwe na subra, tuzidi kushirikiana na kufanya dua ili mji wetu fanini uweze kuendelea. Mimi sina mengi ya kuongea, bali ni kuwakaribisha wageni wetu kwa yale kuja nayo tuwasikize. Baada ya hapo tutampisha head teacher wetu hapa, atatoa kalima shukri kwa ajili ya wageni kuja kwetu hapa katika mji wa Bate. Kwa hivyo falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena tukakutana katika sehemu tukufu kama vile hii, katika kuelezana na katika kushirikiana na katika kutangamana. Hii yote ni taufiki ya Allah, tuseme alhamdulillah. Pili, wakazi wa Bate, niwape bishara mzuri tu. Sisi tuna raha zaidi kuwatembelea nyinyi kuliko hata nyinyi kutembelewa na sisi. Sawa? Sisi tuna raha zaidi kuwatembelea hata nyinyi kuliko kutembelea nyinyi na sisi. Kwa hivyo muwe na bishara mzuri, na inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala haitokuwa mara kwanza au mara mwisho. Wasia tu ni ambao kwamba ningependa kutoa katika siku ya leo, hasatan tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hasatan tukiwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi kwa wengine ulipoingia walidhania kwamba hutoishi, lakini la, Mwenyezi Mungu ni nani? Uko katika kilele chake. Na sisi kama Waislamu, je, tushajiuliza tumefanya kipi kizuri cha kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu? Mara nyingi sisi huambiwa na baadhi ya maasatidha ya kwamba huwezi jua, pengine ndo Ramadhani yako ya mwisho au pengine ndo Ramadhani yangu ya mwisho, na kama ni hivyo umefanya nini? Mimi wasia wangu wa siku ya leo katika hadithi ambayo kwamba wengine wetu washawahi kuipitia au kama ustadhi ashawahi kuwapitishia, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda katika mimbar, wakati alikuwa anahutubia Waislamu, akasikilikana katika mimbar akisema amin mara tatu. Masahaba kwa sababu wana himma ya kusoma dini na kwa sababu wapenda kujua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, umesema amin tatu, japo tueleze zile amin ilikuwa zinamaanisha nini? Mtume akasema, wakati napanda katika mimbar alinijilia mimi Jibril. Sote tumfahamu Jibril, sio mbora wa malaika. Akasema niitikie amin kwa hizi dua tatu, na ni dua ambazo kwamba ni za maangamivu. Jibril alimwambia Mtume aitikie amin. Dua ya kwanza alisema ni yule ambaye kwamba Mtume atatajwa mbele yake na simswalie, sallu ala nabi. Sasa Mtume itikia amin, yani aangamie mtu ambaye kwamba pindi nitakapotaja jina langu mimi Mtume asimswalie. Na tusisahau kwamba ni dua katika malaika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua hiyo itakuwa na kizuizi Islam? Haina. Wa pili, Mtume ama Jibril amwambia Mtume, raghima anfu mri'in adraka walidahu indal kibari ahaduhuma au kilahuma thumma lam yadkhulil janna. Amwambia, ya Rasulullah, itikia amin kwa dua hii, ameangamia mtu ambaye kwamba atawapata wazazi wake uzeeni na isiwe sababu ya yeye kuingia peponi. Hii inamaanisha nini? Sisi kuwafanyia wazazi wema ni katika hali ya uzee. Mzazi wako wewe akiwa katika hali zake, network zikiwa mzuri, wewe sema kumfanyia wema. Ni katika ile hali ya uzee, hajielewi, atakapokusaidiwa ni uwe karibu naye. Ndio akasema Jibril kumwambia Mtume, itikia amin kwa dua hii, aangamie mtu ambaye kwamba atawadiriki wazazi wake wote wawili katika hali ya uzee, kisha isiwe sababu na yeye kuingia peponi. Jibril akamwambia hii dua ya tatu ambayo kwamba ndo muhimu, Akamwambia ameangamia mtu ambaye kwamba itaingia Ramadhani, Ramadhani iende mpaka imalizike na isiyo sababu ya kusamehewa madhambi yake. Mtume itikia amin, Mtume akaitikia amin. Kwa nini nikasema maneno kama haya? Ndugu katika imani, tuko katika kumi ambalo kwamba la maghfira, tuko katika kumi ambalo kwamba la mwisho. Sote tuna uhitaji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusisahau fiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kullu bani adama khata, kila mwana wa Adam ni mwenye kukosea. Sote hapa tuna makosa, sote. Mungu tu ameweka stara, lakini walau Mungu atafungua ile stara, hakuna mmoja atakayeweza kumwangalia mwenzake. Sasa ni lazima ili tulifahamu kwamba kila mmoja ana makosa yake, na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi alisema, ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ewe mwanadamu, lau ningekuwa na matarajio na mimi na kuniomba msamaha kwangu mimi kwa wingi wa madhambi ambao kwamba utakuwa nao, lau utaniomba na kunitaka mimi msamaha, mimi nitakusamehe wala sitojali lolote. Inamaanisha nini? Mwenyezi Mungu tayari yeye yajua sisi ni wakoseaji, hilo ni lazima tulijue. Sasa ikiwa mwanadamu amepambika na sifa kama hii, ni lazima kila anapokosea ajirudishe nyuma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kumi hili la mwisho, naangalia Mwenyezi Mungu katika kutupenda sisi waja wake katika hii dini ya Uislamu ametutafutia kila namna ya sisi kuingia peponi, lakini sisi ndio tukakataa. Ukweli urongo? Angalia katika hii kumi la mwisho kuna usiku ambao kwamba ni mbora kuliko miezi 1000. Walau utaudiriki huo usiku ukapata kufanya ibada, huo usiku thamani yake ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 kwa hesabu ya haraka haraka ni miaka 83 kama sijakosea. Hakuna mwenye garantia au hakuna mwenye uhakika kama kuna mtu atafikia miaka 83, si ndio? Hiyo ni elimu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kae nao mwenyewe. Sasa itakuwa ni ubora ulioje ukaudiriki usiku kama huu na ikawa sababu yao kusamehewa madhambi yako. Bila shaka ni golden chance, ni fursa ya kidhahabu sote ambao kwamba tutatakiwa tuikimbilie, na kuikimbilia ni kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya makosa ambayo kwamba tutafanya. Kwa hivyo Waislamu, wasia wa siku yangu ya leo, sote ni wakoseaji, twamhitaji Mwenyezi Mungu kuliko yeye anavyotuhitaji. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu hatuhitaji sisi chochote, ni sisi ndio tumhitaji yeye. Hii riziki, hii mali tunayoipata, hawa watoto wote watoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na tujisahau kwamba Mwenyezi Mungu alisema hawa ni mtihani, innama almalu walbanuna zinatul hayati, ni mapambo tu ya dunia. Sote na wingi tumeshika anasa za kidunia, lakini tumemsahau kwamba kuna Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wasia wangu wa siku ya leo, Waislamu sote ni wakoseaji, bila shaka turejee nyuma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho nataka kutoa shukrani kwa institution ya Al Fauz, wasimamizi, walimu na pamoja na wazazi kwa kuifanikisha program kama hii. Na mbali na wazazi ambao kwamba walikuwa Al Fauz na hata wazazi wengine pia wa nje wameamua kuchangia. Hili ni la kutolea shukrani na tuwashukuru sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia asisahau walimu wao. Walimu wao wamejisacrifice time zao, wakaacha makazi yao ili waifanikishe program kama hii. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la khairi, kwa sababu hakuna mwenye kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Inshallah atawalipa kila la khairi, wawe na ari na ukakamavu, siku nyingine wakiamua kufanya pia wasione uzito inshallah. Sasa shukran kwao na Allah atajaza kila la khairi, na shukran kwenu nyinyi pia kwa kutukaribisha kwa uzuri. Bila shaka tumefurahia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, kwa majina ni Saif Mohamed Mwachanyika, Head of Institution wa hii Bate Comprehensive School, head teacher, center manager. Mimi kusema kweli wageni nawashukuru sana kwa sababu niliingia hapa mwaka huu ni watano na kushirikiana na Ustadh Athumani tulikuwa hatuna mahali pa kuswali, tulikuwa hatuna chanzo chochote, lakini tumepiga hatua. Kuna wazazi wengine ambao hawakufika, Mwenyezi Mungu atawawezesha kwa program kwa vile imeanza. Lakini langu ni kwamba tulipoingia hapa kutoka hii shule ianze 1926, katika syllabus huwa kuna masomo ya IRE, lakini bado haikuwa inafundishwa IRE. Lakini mwaka juzi niliandika data Na nikapeleka Nairobi ili watoto waanze kufundishwa IRE, na Mwenyezi Mungu akijalia kufikia mwaka ujao tutaanza IRE. Na si kwamba watoto Waislamu walikuwa hawako, wako kidogo, lakini sasa kwa vile ni imesimamiwa na ACK, lakini hata kama imesimamiwa na ACK tujue kwamba kuna madhehebu tofauti tofauti. Hata kama kungekuwa na Hindu na wengine, lazima wale watoto wafanye, kwa sababu tunawakuza hawa watoto katika misingi ya kidini na ile nyingine, ijapokuwa sote tunaweza kushirikiana. Kwa hiyo nilizungumza na ACK na kosa ni kwamba tu kule mbele watu hawakupeleka data, lakini this time round nikasema wacha niweke legacy kuanzisha IRE, na namshukuru sana Bwana Ustadhi Athman, tukashirikiana na pia tumeona vile vile ya kwamba mwaka jana Disemba kushirikiana na wazazi wale wazee wenzangu na vijana, na tulipeleka wanafunzi zaidi ya 20, wanafunzi 30 Kakuyuni wakaenda kusoma kule ili ile foundation iwe vizuri. Na foundation si mbaya, foundation iko hata watoto wanaweza, lakini sasa ni vile kwa sababu hakuna IRE. Niko na mtoto wangu ambaye yuko pale pia anachukua CRE, lakini tunaishi ile, yeye alikuwa anaishi Taita kwa nyanyake na sisi tuko Likoni, na hiyo kila December huwa nampeleka. Kwa hiyo foundation iko nayo, anaelewa, lakini sasa hatufanyi IRE. Pia nilihuzunika sana kwa sababu nilikuwa nataka nifikirie kwamba ni afadhali tungechukua watoto tukawapeleka shule jirani, lakini tukiangalia zile shule ambazo zinafanya IRE hapa ni kidogo sana, ni huko barabarani Pumwani na kwingine, lakini hapa hakuna IRE. Lakini la msingi ni kwamba kwa wageni wetu ambao mmekuja tunawashukuru sana. Na ni kwamba kama alivyosema msemaji kwamba isiwe mara kwanza, kwa sababu huku tunaanza. Kwa hiyo kama tutazidi kutembeleana na kupatiana mawaidha miaka 5, miaka 10 ijayo, basi Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na Uislamu. Tunaenda kuswali, lakini tukitaka kuswali hapa mpaka tuvuke mtoni tuende kule, tuna changamoto kidogo. Ndio tulipata kale kamsikiti pale, ilikuwa ni ofisi ya chief, tukamwomba chief. Na sasa hii tuna swali pale. Hata nakumbuka jana ni juzi kulikuja Waislamu fulani walikuwa wanatembea wa Safaricom, pia wakauliza kwamba je, kuna msikiti? Nikawapeleka pale, wakasema mashallah, tumetembea huko kote, kumbe nikamwambia pale ndio tunahifadhi. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tuweke foundation nzuri, kwa sababu katika hadithi inasema kutafuta elimu ni lazima kwa mwanamke na kwa mwanamume. Tukiangalia katika zile institutions kule Mombasa na kule kwingine, kuna maprofesa Waislamu, kuna maprofesa Waislamu katika kila department kuna Waislamu. Kwa hiyo ni kwamba pia sisi, wa alaikum salam, ni kwamba pia sisi wacha tutengeneze foundation ya Uislamu ili tuzidi kuona ya kwamba tunakuza watoto wetu katika nidhamu nzuri, dini nayo iwe pale, masomo yote wachukue, ili na sisi tuweze kuonekana katika pale. Pia napenda kushukuru serikali yetu tukufu, ni kwamba masomo yote yako, IRE iko, lakini sisi wenyewe ni tuweke msingi ili tuweze kupata ile haki yetu pale na tuweze kusongea kule mbele. Kwa hiyo asanteni sana wageni, ni kwamba tuzidi kushirikiana tena wazee wenzangu pale, ili tuweze kutengeneza mahali pazuri madrasa na mambo mengine, ili Uislamu uweze kuenea vizuri. Na najua Uislamu uko na nidhamu nyingi sana, kila mahali kuna nidhamu, na hiyo nidhamu katika kukuza wanafunzi ndio tutapata viongozi bora katika miaka ijayo. Kwa hiyo mengi machache, asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, naona tumefikia kikomo, iliyobaki sasa ni kwenda pale nje kwa ajili vile ambavyo kwamba wamekuja navyo tuweze kuvipokea, na baada ya hapo tuone hali itakuwa vipi.
Miezi mimi ni mwezo ama.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, Atakulinda na yalona shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini. Atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Subiri hapa, subiri hapa. Njoni huku mama. Njoni huku. Subiri na mtoto. Mweke tu pale. Ali Juma.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Omar Tambo, Mama Zainab. Arala.
Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini.
Haya, Said Harrison, mama. Abdul Meh.
Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini.
Mshida.
Atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani.
Kombe. Amina. Suwera Mwaria. Mama Maringa, oh, afwan, afwan.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki.
Maimuna Madia, Sumeya. Fatihia Katana. Mzee Abdalla Kaboga.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Salma Kahindi, Mama Nur. Waalaikum salam. Mama Nur.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Fatma Zombo hajafika. Oh. Fika sana. Hayo ndo kachukua. Yusra Safari.
Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini.
Yusra Mwamini. Moja ende mama, utaweza. Tuko wapi mama?
Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini.
Muhammad John. Mariam Mae.
Yusra Mkambe.
Njema hisani, Atakulipa Manani.
Mtoto hayupo. Kasim Emmanuel.
Njema hisani, kwa yako njema.
Nimemwandika sasa hayupo, ngoja kwanza tujue ile ambao. Suleiman Lugo.
Atakulinda na yalona shari, hayakufiki ila yenye kheri.
Hidaya Hamis. Njoo kule mama. Mweke tu hapo huyo. Mweke tu hapo. Hata kwenda.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalona shari, hayakufiki ila yenye kheri, Hayakufiki ila yenye kheri.
Abdi Wahid. Ngoja, sina haja kwenye majina. Fatma Kombo. Mama Fatma.
Naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalona shari, hayakufiki ila yenye kheri, Hayakufiki
Hayuko. Ismail Baraka.
Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani.
Ali Muhammad Kadevu.
Wapate Makini.
Mama njoo mchukulie mzee.
Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani.
Saumu Safari.
Wapate makini, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani.
Kwa Abdul Wahid ama nani? Adan Sia. Kuna wale ambao kwamba hawajafika wachukuliwe.
Mola Qahari atakulinda na yalona shari, Hayakufiki ila yenye kheri.
Hussein. Kuna Yusuf Katongo. Kuna Tatu Mwaka, namba atamchukulia.
Naye takupenda Mola Qahari,
Alafu utamchukulia na huyu Musa Juma.
Yalona shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalona shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Ameshachukua yake. Hakuna Ali Kalama. Mama, mchukulie Ali Kalama.
Masikini uwatowe huzuni, Nao wawe furahani, wapate na makini.
Chukulia Ali Kalama.
Saidia masikini, uwatowe huzuni, Nao wawe furahani, wapate makini.
Haya, kuna nani huyu? Kuna Hussein Safari. Mike, namba atamchukulia.
Kwa yako njema hisani, atakulipa
Kuna mzee utamchukulia huyu. Huyu Suleiman Katana Bisaleh. Ah, ulimchukulia. Oh. Ah, mwingine amchukulia ustadhi hapo. Itakuwa listi imekamilika.
Hayakufiki ila yenye kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi ndio niko Al FAUZ Muslim Academy hapo madrasa yetu ambapo tulioanza kuleta haya maoni haya ya kuwafikiria wasiojiweza, tukashirikiana na walimu wetu pale, kisha ndio tukalipeleka kwa kamati likafiki, kisha nikapeleka kwa wazazi wakaliafiki, kisha kwa baadhi ambao si wazazi wetu pia wakatusaidia. Kwa hivyo dua kwa zilotoka hizi vitu, wale walioleta hizi, ikiwa ni chakula, ni pesa, ni nguo, si mpya, lakini kwa wengine huwa mpya, kwa sababu sisi ambao huwa tuenda kwenye mitumba tukatagua. Kwa hivyo wao wanalotaka kwenu nyinyi ni dua, na zaidi twaomba hichi chetu kidogo mutukubaliye kwa moyo safi. Leo ikiwa ni hichi tumekuja na pickup, kesho tuje na lori. Dua zenu ndio ambazo zitatufikisha sisi hapa tena na tena na kikubwa zaidi ya hichi. Twawaomba hichi kidogo ambacho leo najua mtu ataweza kufanya chapati akala, au ataweza kafanya mkate wa nazi akala. Ni kidogo, lakini kwa Allah si kidogo. Kwa hivyo twawaomba dua zenu ndio muhimu. Dua zenu kwetu ni muhimu, na tumeona msikiti ulivyo ambao tumeambiwa ilikuwa ni ofisi ya chifu, ya naibu wa chifu, tumeiona. Inshallah, inshallah tuwe tutajaribu kwa wale wa sisi matajiri sisi, lakini twafikiria mwenzetu, na ndio kawaida Muislamu huwa si tajiri, lakini akaona hii tende yangu moja nilionao nimgawanyie mwenzangu. Hawa walotoa wengine unga wametoa zao ambao wanunua kutumia kwa Ramadhani, wakatoa wakanileta mwenye mfuko miwili mmoja. Hawa hawa ni wale ambao walipokea gunia lao la msaada wa chakula hii Ramadhani, hawakwenda kununua, lakini kwa sababu niliwapelekea kilio kwamba tuna ndugu zetu, tuna watoto wetu wafunga Ramadhani, futari ikiwa ni ya shida, wakasikia kile kilio, wakatoa mfuko wao wa unga akatuletea. Si kwamba zote hizi chakula tunatoka nazo dukani, la, zimetoka kwa majumbani kule jikoni, mtu ametoa kwake, ustadhi anchukulie hii kidogo, mwenye 100 ametoa, mwenye 500 ametoa, mwenye 50 ametoa. Nilienda kuswali tarawehe nikaeleza, waliosikia na kusikitika wakafanya nini? Wakatuletea kile walichojaliwa. Kwa hivyo twawaomba, kubwa twataka kwenu ni dua. Tumefika mahali ambapo hapa hatupajui hapa. Leo tumekuja kwa hili, kesho tuje na kujenga msikiti hapa
Inshallah.
kwa sababu tumeiona na hali imetusikitisha. Na vile vile tuwashukuru hao wenye skuli wakakubali ya kwamba yale maji pia yafike paka wapi msikitini kutawadhiwa. Hilo pia ni jambo zuri, pia wao twawaombea na inshallah twawaombea patikana huyo mwalimu wa ARE ndio watoto wetu wazidi kuelimishwa.
Amin.
Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu na Muislamu mwenziwe. Kwa hivyo tumekisikia kilio chenu na tumeitukua hii iwe ni ushahidi kwa wale waliotupa leo, wametupa hichi, kesho watupe kikubwa zaidi. Kwa hivyo dua na kamati yetu ikatusaidia kulingana na usafiri na mambo mengine mengine, wao pia twawaombea inshallah, na kila aloshiriki, kila alotoa peni lake twamuombea iwe ndio kafara yake ya kuingia, ya kuata kuingia motoni, iwe ndio ni kafara yake ya kuwatwa huru na moto, iwe ndio kafara yake akimaliza Ramadhani awe ametakaswa, amerudi kama alivyozaliwa.
Amin.
Na sisi ambao tuliofika hapa, Mwenyezi Mungu aturegeshe salama inshallah, na mutuombee tuje tena inshallah, ikiwa Mungu ametuinulia hatua hata karibu na Idi ya mfungo tatu tuwe tumepata mpya zaidi nguo, tuwaletee watoto wetu wavae nguo mpya. Ombi ninaloomba hapa, msikiti tumeuona, msikiti tumeuona ambao mwasalia, japo si msikiti, lakini kwa sasa tutaita ni msikiti. Hii miswala tulioileta tulikuwa tumeleta kwa wazazi, lakini naomba ya kwamba hii miswala tuiweke msikitini, iwe itatuandikwa pale kuswalia. Kuna na nguo za kuswalia hapa ndani, kuna leso za kuswalia, tukiziweka pale inakuwa bora. Tunajua kwamba kila anayekwenda pale huenda apata nguo ziko safi. Hilo ni ombi ambalo nalitoa kwa ustadhi wetu ambalo alishughulikia, ziko hapa maleso Na nguo, wajua kwa wanawake wengine huwa ni shida kupata nguo nzuri ama safi ya kuswalia, pengine iwe wajifunga leso lakini haifiki mpaka kufinika miguu. Kwa hivyo hizi za kuswalia, ustadhi, wakati wanapochagua, ili zile za kuswalia ziwekwe kule, iwe yule anayeswalia kila aliotoa nguo yake itakuwa yafaidisha na yeye inshallah. Kwa hivyo maombi yangu ni hii, kulimuona ishara nzuri ndio hiyo. Allahumma sayyiban nafi'an. Mwenyezi Mungu atujalie ni mvua ya manufaa hiyo. Tumekuja na guu la kheri, ndio ishara nzuri inaonesha, na inshallah iwe ni la kheri. Mwenyezi Mungu ajalie atoke na Muislamu ama yoyote ambayo ataweza mdhamini kuja kutujengea na sisi hapo msikiti wetu na madrasa yetu inshallah. Hiyo ndio madrasa, hiyo ndio msikiti. Kesho le tugawanye madrasa na msikiti. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi, itabidi wa nini hiyo hapo? Naam, waanze kuchukua. Ustadhi,
Naam.
waambie waanze hao walionga foleni kuchukua.
Haya. Bismillah, anza kuchagua nguo haraka haraka ili tuweze kuondoka hapa. Taratibu. Songea wewe. Tunafanya kuchukua tu sample ili tuweze kuondoka hapa tuingie pale ndani. Angalia, chukua nguo hapo. Naam.
Kuna hii maziwa ilikuwa ni ndogo, twaomba iwekwe msikitini ifunguliwe madhini, na kuna na tende hapa ambazo pale ndani ya mifuko kuna tende.
Naam. Naam.
Hapo ndani ya mfuko kuna tende, lakini hapa kuna tende ya zaidi, ili utaiweka msikitini wafungulie mwadhini, alafu utajua ni nani ambaye ataweza kupatiwa hii.
Naam. Mwadhini. Naam. Naam.
Kuna unga kidogo hapo chini, umeona ule kwenye mifuko, lakini hizi ziwekwa msikitini wafungulie mwadhini leo.
Naam. Ah, sawa sawa sawa.
Alafu hapa hivi
Angalia wewe, taratibu wewe. Acha kwanza, acha kwanza. Acha. Wewe, nikwambia uache kwanza, acha kwanza, acha. Acha kwanza, acha nimesema. Abdul,
Angusha nguo ondoke.
nikwambia uache. Rudi nyuma kwanza, rudi nyuma. Hapo tutaanza kutatizana hapo. Taratibu.
Tubebe hili lote liende pale kwa sababu ya mvua.
Haya tubebe nini kwanza tupeleke pale ndani.
sasa hizi hapa utajua ni nani ambaye yuwafaa.
Naam. Ambaye
Hii ni mpya kabisa, utamjua nani anayefaa nguo na mtandio wake, ambao utaikosa mtandio, lakini karibu zote ni taa zijaweka majini, zitatoka kwenye cherehani.
Naam. Nani ya? Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi siwezi kumjua huyu ameshika vizuri ama wewe ndio utajua.
Utajua. Ah, sasa shukrani.
Na ili buswati inaingia maji, basi afadhali ile tonobari hili.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni kutokamana na mvua inayoendelea kunyesha. Sasa imetubidi kwamba tutafute pahali ambapo kwamba kuna sehemu ya kuchagua hizi nguo, viatu, kanzu. Kutokana na mvua Allah ametuneemesha, walillahi alhamd. Imebidi sasa tutafute sehemu ya ambayo mvua haitotupata. Naam, na hii ndio hali alhamdulillah.
Ondoka wewe, ondoka wewe. Twende bismillah. Twende. Twende. Anaingia. Itaingia. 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 Haya vuta. Itaingia. Twende. Wewe ondoka, ondoka, ondoka. Haya vuta. Hapa shida kuingia. Hapa haitaingia. Ama kala chukua hizi hapo mzeke hapo ndani. Hapo kuna nini? Haraka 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 haraka.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mama,
Wa alaikum salam.
hali yako mama?
Shukran, alhamdulillah.
Nakufahamu kwa majina kama nani?
Suwera Mwaringa.
Suwera Maria. Naam, Suwera, Al Fauz leo ameamua kutembelea kijiji chenu cha Bate na kuandalia programu nzuri kama vile hii.
Naam,
Na mtizamo wako kwa programu hii ni gani?
nimeshukuru kwa chenye mmeleta.
Ndio. Ndio.
Tunaomba Kama kuna chingine chenye mtapata mtujazie, kwa sababu hali zetu ngumu, chakula ni shida, twafunga lakini twafungua empty empty.
Ndio. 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 Ndio.
Leo tupate, kesho tukose.
Ndio.
So tunaomba kwa radhi zenu na za Allah tuwe tutapata zaidi ya hiki.
Naam. Mama, kama utojali unaweza kutuonesha labda wametuletea kitu gani Al Fauz leo?
Na
Bismillah.
sukari,
Ndio.
mchele,
Mchele,
tende,
mchele,
maharage,
maharage,
unga ngano,
unga ngano.
mafuta.
Naam, mama. Hivi na vingine vingi, una kipi cha kuwashauri yani Al Fauz Institution pamoja na wanakamati
Pamoja na Waislamu waliochangia wengine.
pamoja na Waislamu wote waliochangia?
Mimi nashukuru wote wenye wamechangia kuleta hiki chakula, so nawaomba zaidi Allah awazidishie mahali pamepungua, awazidishie maradufu ili na sisi tukaweze kupata zaidi.
Ndio. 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 Naam, Al Fauz hawataki lolote isipokuwa kwenu isipokuwa ni dua tu. Je, una dua gani ya kuombea?
Tuko nayo tukimaliza haya tutawaombea ili wapate dua yetu ili wazidi kuja zaidi.
Ndio. Ndio, kwa sababu wanataka sana kwenu dua kutoka kitu kingine.
Sawa.
Sasa inshallah mwakumbuke katika dua na muahidi kwamba mtaombea dua ili siku nyingine wazidi kuja.
Inshallah. Inshallah.
Naam, program kama hii unaionaje iendelee mwaka na mwaka?
Inshallah. Hii programu hii ni nzuri, hata si mwaka baada ya mwaka.
Ndio. Ndio.
Kivyangu mimi ingekuwa ni mwezi baada ya mwezi, kwa sababu tunataka bado.
Ndio. Sasa Sasa ni dua zenu inshallah ili Mungu
Allahu Akbar.
Inshallah.
atuwezeshe.
Inshallah.
Naam. Huyu ni mama yetu kutoka kijiji chetu Tabate, na kimtizamo amefurahia, na kufurahia yeye ndo kufurahia sisi kama Al Fauz. Sasa kilio chake kimesikika, na inshallah sisi kama Al Fauz tutajitahidi, na tunaomba wasimamizi, wazazi pamoja na waliochangia wawe na ari na ukakamavu kuweza kutuwezesha tena kuja kuchangia, kusaidia ili iwe ni furaha kwa Waislamu wenzetu walioko katika kijiji cha Bate.
Huko nyuma hivyo. Sawa. Alhamdulillah. Saa hii hauna maneno. Sheikh, hauna maneno sahihi eh?
Yes. Naam. Hata. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mzee.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako, una neno?
Asi jambo, nashukuru.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Ismail Baraka.
Ndio, Ismail Baraka, unaonaje program ya Al Fauz Institution?
Programu ya Al Fauz Institution ni nzuri sana, tunashukuru, itatufaa kwa sisi watu wa msikiti wa Bate.
Ndio. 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 Una jambo gani la kuambia au kuwashauri watu Al Fauz?
Na washauri waendelee vivi hivi kutuletea zawadi, hata zawadi kubwa nzuri tunayotaka sisi ni kutujengea msikiti, manake msikiti wetu ni vile mmeona vile huko.
Ndio. Ndio. Naam, labda ungeweza kutuonesha yani baadhi ya vitu ambavyo kwamba Al Fauz Institution ama Al Fauz imeweza kutuletea.
Nashukuru hapa nimepata kilo ya unga na unga ngano na tende, mafuta, sukari, sabuni.
Ndio. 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 Ndio.
Hivi nashukuru vitanisaidia sana kwa wakati huu wa Ramadhani.
Ndio. Sasa mzee, Al Fauz hawataki lolote kutoka kwenu isipokuwa ni dua.
Asante.
Una dua gani ya kuombea Al Fauz?
Dua njema kwao, shukurani kwa vyote vile ambavyo wametutendea. Zaidi naombea dua tupate msikiti hapa Bate.
Ndio. Naam, huyu ni mzee kutoka kijiji chetu cha Dagama Bate, na mashallah ameweza kufurahika na mtizamo wake kwa program kama hii umekuwa ni mzuri na maombi yake yamesikika, na inshallah tunaomba na kuwahimiza wazazi wetu, wasimamizi wetu Al Fauz waweze kusikia cha kilio cha mzee wetu kama vile huyu, na inshallah itawekwa katika consideration katika miaka inayokuja. Barakallahu fik. Allah barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Mzee wangu, hali yako?
Salama, sijui huko.
Naam, unakuita nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Abdalla Omar.
Naam. Wewe katika hii safari ya kuanzisha dini na kueleza pamoja na mudir, tupe kidogo historia ya kijiji hichi cha Bate.
Kusema ukweli, alipokuja Ustadhi Athumani tulimpokea, mimi nikiwa mimi na wazee wenzangu watatu, Bakei Miguna Miguna,
Ndio. Ndio.
tukichanganya pamoja na headmaster wa shule hii ya Bate.
Ndio.
Tumeanza huo msafara kwa muda mrefu, tumezunguka na ustadhi mpaka tumefika.
Naona Al-Fauz amekuletea kanzu.
Allahu Akbar.
Naona kama Al-Fauz wamekupima.
Kama Al-Fauz walijua yani.
Sasa basi,
Naam, mashallah, umependeza mzee wangu.
Tukaanza msafara huu tukiwa watu kama wanne.
Ndio.
Nashukuru kwa ushirikiano wa mimi na ustadhi na wale wazee wenzangu.
Ndio.
Tulienda mpaka mahali tukaenda tukatafuta kiwanja, wenye kiwanja tukazungumza nao, tukawekeana ahadi, lakini ikaenda mpaka saa hii hicho kiwanja kiko, lakini bado hatujapata nafasi ya kupeana, kwa sababu tunataka wafadhili waingie hapa watusaidie angalau na sisi tupate msikiti.
Ndio.
Mimi kusema kweli nimeshukuru kushikana na huyu ustadhi, kwa sababu nasema kushikana kwake kumetufikisha mbali.
Ni upi ustadhi, labda Songea karibu.
Ustadhi Athumani.
Ustadh Athman.
Ustadhi Athumani huyu ni amekuwa kama ndugu yangu saa hii, kila mahali anapokanyaga tuko pamoja.
Huyu ndio ustadhi aliyeshirikiana naye mzee katika kueleza kijiji chetu.
Kwa hivyo ni shukrani kubwa. Ombi zaidi ni kusema kwamba tuwashukuru vile ambavyo mmetukumbuka, mmekuja tena, tutaka zaidi ya hivi. Kama si huyu umpeana ulalamishi wetu, nafikiri nyinyi hamngejua huko, lakini kwa vile huyu tumempatia ulalamishi na akaupeleka kwenu, ni shukrani kwenu tena, tunasema ni amin.
Naam.
Mzidi kutuletea mambo mazuri kama haya.
Naam, Al-Fauz ameweza kututembelea leo.
Naam.
Pengine ungeweza kutuonesha yani ametuletea nini?
Mimi si Muislamu, lakini mimi ndo daktari. Nakwambia basi Muislamu kwa
Naam, ndio. Hii ni kitu gani mzee?
Nashukuru, hii ni mchele, hapa ni mafuta.
Ndio. Naam.
Nikiangalia naona samli,
Naam.
nikiangalia tena tende,
Ndio.
nikifuatilia fuatilia majani, hapa maharage, sukari, kuna ngano,
Ndio. Kuna ngano. Naam. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo kwamba Al-Fauz ameamua kutuletea na kutufurahisha wazee wetu.
Ndio.
Naam, mtizamo wako au ushauri wako kwa institution Al-Fauz unatushauri vipi?
Mimi kwa mtizamo wangu ama ushauri wangu, naomba hili ambalo limefanyika kwa leo ama hicho ambacho wamefikiria mpaka watupatie zawadi hizi, wazidishe zaidi ya hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili malengo na nia, ile dhamira yetu tuliyokuwa tukidhamiria ifikie kilele pale tunapotaka.
Naam, Al-Fauz hawataki chochote isipokuwa ni dua zenu tu, wazazi pamoja na walimu pamoja na wasimamizi. Una dua gani ya kuombea Al-Fauz?
Mimi ninasema ni shukrani kubwa.
Ndio.
Mungu awajalie neema ziwateremkie kwao. Kwa ukweli akitujazia neema pia na sisi pia tutakuwa tutatoa shukrani.
Huyu ni mmoja katika wazee wetu katika kijiji cha Bate. Kwa mtizamo amefurahisha sana na programu kama hii, na ombi lake programu iendelee, isisite. Na maombi kama tulivyoona katika wazee wetu ni kwamba hii programu hata isiyo ya mwaka mwaka, pengine kama kutakuwa na uwezekano iwe hata ya mwezi. Sasa ombi kutoka kwenu wasimamizi, wazazi na wote waliochangia, inshallah mnaomba kusaidia na macho yenu yawe kwa ndugu zetu Waislamu hawa, kwa sababu wanatuhitajia sana, na kufurahia kwao ndo kufurahia kwetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yupi amepata nguo? Haya, huyu ni mwenzetu hapa, ndo hapa, ndio huyu ambaye hawezi hata kuongea akiwa ni bubwi. Tumemwona iko sawa sawa.
Yake. Huyo mama maskini atakuongea hawezi kuongea, ni bubwi, lakini amefurahika kama mnavyomuona.
Hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Vayo, angalia, subiri, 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 subiri.
Hapa hiyo hapo kutosha eh?
Mjukuu wangu, mke wangu.
Haya, hii hapa yako ya kutosha.
Ewa.
Vayo, jaribu.
Saidia masikini uwatoe huzuni,
Mwingine aje mkubwa huko, itamtosha, na nyingine mtapata baadaye.
Huyu
Bado ziko nguo nyingi.
Angalia, tunafanya sample ili wageni wapate kunuia, tutamalizia hapa, tutapita kwa taratibu.
Haya, ndio huyu msichana wetu mzuri.
Si sawa?
Haya, haya,
Wasongee kando wale ambao wamepata.
Wale ambao wamekaa mnatakiwaje?
Wapate makini.
Nataka mama hapa.
Huyo
Huyo mama aona hii nakupa mtandio, kuna nguo yake hapa. Ustadhi ione, utampa nguo yake. Hii ni mtandio wake, kuna na nguo yake iko hapa.
ni safi.
Kanzu yake iko hapa. Ni wapi? Haya, hebu tumuone. Haya, na hiyo amepata kanzu na mtandio wake. Hapa wewe vulana, nataka msichana.
Wala rudi nyuma kama mninio hapo.
Hebu tumpe huyu.
Ah, huyu imemtosha huyu.
Haya, huyu mdogo amepata nini wake, vesha onekane.
haya, haya,
Haya. Kanzu zimeenda ndani. Mwambie Shauki akawaangalilie. Nguo bado ziko mtapata.
haya.
Haya, ane ndio uvae onekane huko.
Naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalona shari, hayakufiki ila
Fatma, jaribu Fatma.
Hapa ndio mama.
yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Hiyo hapo nafikiri na mtandio ikipatikana atapata hapo eh. Hiyo na mtandio.
Mkubwa ama? Mkubwa mwenzako kuangalia.
Yupi hapo mwingine msichana? Kanzu utapata. Au huyo hiyo yake anaenda
Hebu nipe kazi ndogo hapa. Nipe kazi ndogo.
Saidia masikini uwatoe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini.
ndogo hii, kaka huyu mdogo. Ah, hii yako. Ama tumpe huyu. Hii. Hapa atamwambia mamake amshikie hii. Sawa. Ni hii ndio lonipa umu.
Saidia masikini uwatoe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini.
Hii ndio lonipa. Ziko tele zile ambazo nimpe, nafikiri ziko chini. Hapo hujapata mama eh? Haya, chukua hii utapata, umepata na mtandio wake.
Kwa yako njema hisani atakulipa manani.
Kanzu na mtandio wake. Huyo msichana njoo. Huyu mwenye mtandio wa nini? Wewe wageuka huko njoo.
Kwa yako njema
Ah, imefika mpaka chini. Hebu tuone, itakuwa ndefu sana kwako hiyo. Mkubwa ndio njoo. Kisha mtapala nyingine. Ah, ilikuwa ndefu sana eh. Ah, lete ambaye ni mkubwa wa huyu, mrefu wa huyu. Ambaye mrefu wa huyu aje toa hii.
Nyinyi huko wakubwa, njoo wewe huko, wewe pita huku, wewe mjaribu hii nguo,
Waitwa.
Njoo mjaribu.
mbona mwaogopa?
Angalia, mimi niko na kazi kule, fanya fanya haraka
Kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari,
Haya, nenda. Aje mwingine.
Nyinyi simsonge huku, nyinyi mjaribu hizi nguo.
atakulinda na yalona shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Haya.
Hiyo nguo hiyo shati imekana, utatafuta nyingine.
Takutafutia nyingine. Wajua zimeondolewa zile za vulana eh?
Hakuna vulana
Hebu angalia. Eh, huyu walia, huyu nenda naye mtafutie. Huyu walia.
Ndani, ndani, ndani.
Saidia masikini uwatoe huzuni, nao wawe furahani, Wapate na makini.
Bado nataka na mkubwa kidogo. Hapo nataka mama mtu mzima aje.
Saidia masikini, uwatoe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini.
Hizi
Atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri.
Tuage twende.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sasa hivi tumefika katika mji wa Mangotini tayari kwa ajili ya kwenda kufikishwa, na baada ya hapo kuna baadhi ya watoto nao kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto ambapo wana hali ya maji.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri.
Kwanza alhamdulillah, ala kulli tukielekea Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah,
Saidia masikini, uwatoe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini.
tumefika mji wa Mongotini. Ala kulli hal, tukiwa na watoto tumebeba ile amana yetu, ambapo ndio hivyo kama unavyoona hali ya msikiti.
Saidia masikini, uwatoe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini.
Tunaingia ndani, tumeweza kufika alhamdulillah. Tunashukuru kwa amana imefika, mvua kali, lakini alhamdulillah tumefika salama. Sasa
Atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani.
kuja kuwapokea sasa hivi kwenda mji tukielekea kwenda madarasa. Ala kulli hal tushukuru kwa sababu yetu kabisa hii.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Tumefika katika mji wa Mongotini, Madrasatul Muiz. Hawa ni wale wanafunzi ambao kwamba kile chakula ambacho umenipea kimewafikia mikononi mwao. Kama unavyoona hali ni kama ya kule, wengi wao ni muallafatul qulub, wazazi bado hawajaingia katika dini, lakini watoto wenyewe wamekubali dini ya Uislamu. Kwa hivyo wameshukuru kwa kupokea chakula kama hiki kwa ajili ya iftar. Hawana mengi ya kusema ila kuombea dua. Allahumma salli.
على سيدنا محمد بقدر حبك في وزدنا يا مولانا حبك في بجاه عندك فارجنا ما نحن في إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.
Shukran wa jazakumullahu khair.
Tumemaliza hii shughuli, inshallah itakapobakia ni kazi ya ustadhi. Yeye ndo aliotuleta hapa, ndo mwenyeji wetu mkubwa. Kwa hivyo tunawaaga na tumeshukuru
Moja.
ustadhi kutufikisha hapa, na vile vile kama alivyowaambia muombe Mungu hao waliotoa kina Alfauz, wazazi wa Alfauz na maradhi pia wengine ambao walikutana nao msikitini, Sheikh Nasor, wao pia wakachangia. Kwa hivyo wote hao muombe dua. Shukran, na tumefurahi sana.
Na ustadhi na wengine wetu ambao wenyeji twawaambia kwaherini, na tumefurahi sana
Lakini ustadhi na asitoe na yeye pia awe ni mwenye kupata zote.
na yeye kwenye hizo nguo, kwenye kanzu vile vile, hizo mabuibui utaika kando, utajua wale wanastahiki yako, na vile vile zile nguo za kusalia. Kwa hivyo mliotoa mjue nguo zenu hazijapotea, ziko katika khairati. Haya ustadhi, na kuaga na huyo ndio ustadhi aliyotuleta hapa. Tulikuwa tuenda kwake akatuleta hapa kujua hapa watu ni madhaifu, ndio huyo ustadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fi kulli waqti wa hin wa salli ala sayyidina Muhammad fil malai a'la ila yaumiddin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'ada'i maqbulin wala taj'alna minal ashqiya'i matrudin. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nusrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dahu wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'dahu. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma inna yawm sharra masahib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati al-muslimin. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimma yusari fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimma khalafa amra wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba. Wa hadha al-juhdu alayka tuqlan. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Mwe mkirudi tena, tumefurahi kuja kwenu na mrudi salama. Maasalamu wa ila liqa. Amin inshallah.
Haya haya, mama Zena.
Haya, mwageni na wageni basi.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Pale kesho kuna
Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah? Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
maanake kila yani kila mtu Kile atakachopata mtu ndio atakuwa ndio riziki yake.
Yako
Bora awe amepata ile chakula leo siku, kesho inshallah.
Maishani, kuepusha misukosuko na yalo na visirani.
Hivyo dua zenu inshallah.
Kasema mtumi wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Walonayo waumini huondoshana maafa, hilo ni jambo yakini.
Kwayo hupata na shifa, tukatoka maradhini, tukatoka maradhini.
Madhambi hutufutia.
Naam, mzee wetu.
Naam. Mimi nasema ni shukrani kubwa sana kwa vile mmetukumbuka. Muende msisahau kwamba tuko na nyinyi pamoja. Twamwombea kile kichache mlichotuletea mkazidishe zaidi ya hicho. Mungu awafungulie baraka tupate kingi zaidi ya hicho.
Ndio. Sasa mzee, tumefurahi kuwa na nyinyi, na kama tulivyoambia kabla, furaha yenu ndio furaha yetu sisi.
Kabisa.
Jambo lenu ni jambo letu sisi, na inshallah tutakuwa pamoja katika kila jambo. Asante sana, Mungu azidishie kila la kheri. Salamu alaykum warahmatullahi.
Pia mimi nasema wa salama.
Tumefurahi kuona mzee.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa mtuombe Mungu.
Na safari njema, muende salama, mfike salama.
Barakallahu fikum. Inshallah. Ndio. Sasa tumeshukuru.
Asante.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah